Msikilizaji, karibu katika sehemu ya 7 ya simulizi hii. Du, jamani, bora nimewakuta. Shemwili, hebu naomba tuongee kidogo pembeni. Tukiwa ndo tunataka kuingia getoni kwa Wili, basi Pendo naye alifika na yake na aliomba wazungumze na Wili pembeni. Kwa upande wangu sikujua ni kitu gani anataka waongee na Wili. Basi Wili na Pendo walisogea pembeni na mimi nilizama magetoni huku nikiwa sielewi ni kitu gani Pendo anataka kumpangilia Wili. Zilipita kama dakika 10 wawili wale wakiwa wanazungumza. Baada ya hapo, Wili aliingia ndani na Pendo aliondoka. Oya mwanangu, hebu nipange, huyo mwanga alikuwa anasemaje? Nikiwa na hamu ya kutaka kujua, basi nilimuuliza Wili. Mwehu tu yule, kwanza yule anaigiza, jini gani analialia vile? Alafu wewe naye unamuogopa tu yule nyuki wa mashine. Wili badala ya kujibu alianza kurusha vijembe. Mwanangu, si ndo unipangilie kwamba akasemaje? Eti yo, najua unamdanganya Vasco mambo mengi, mara unataka kumpeleka kwa mganga na kuonya sitaki utuingilie kwenye mahusiano yetu. Wili akiwa amebana pua aliongea kuonesha anamuiga Pendo alivyokuwa anaongea. Kwa hiyo Wili, unataka uniambie ndo hicho Pendo alikuwa anakwambia? Ilibidi niulize. Vasco, wewe usijali, kwa mtaalamu nitakupeleka mbona, yule atapotea kama upepo. Na kwa namna ambavyo anaongea ashaanza kuogopa, maana huenda naye anajua mziki wa huyo mtaalamu. Basi Wili aliongea maneno ya kibabe mpaka nilijikuta napata furaha ya ghafla. Masaa yalizidi kusogea. Ilipofika majira ya saa 11 za jioni, moja kwa moja mimi na Wili tulienda kubeba ile mifuko ya simenti pale tulipokuwa tumeficha. Na bahati nzuri, store hiyo ilikuwa imejitenga kidogo. Yaani mazingira yale palikuwa hapana watu kabisa. Na kwa nyuma ambako nimeficha ile mifuko kulikuwa na maua marefu na yalikuwa yameshona kiasi kwamba ingekuwa ngumu mtu kuona. Basi bila kujali ile mifuko miwili kwa pamoja tulienda kuuza shilingi 12,000. Yaani kila mfuko tuliuza shilingi 6,000. Baada ya hapo tulirudi magetoni kwa ajili ya kupanga safari, na siku hiyo nilipanga kutorudi magetoni kwangu. Ila Wili aliniomba nimpishe kidogo kwa sababu demu wake alikuwa amekuja kulala pale siku hiyo. Basi mwanaume nilienda kwa washikaji wengine, maana magetoni kwangu nilikuwa sitaki kwenda kabisa. Ila bahati mbaya baada ya kwenda magetoni kwa wahuni wengine kulikuwa hakuna kitu cha kujifunika, ila pa kulala palikuwepo, na kipindi hicho ilikuwa ni baridi kali kweli kweli. Oya mwanangu Vasco, magetoni kwako si hapo tu karibu? Au ushalibananga ndo unakuja kulala huku mwanangu? Alafu si tumesikia demu wako karudi wewe. Basi nikiwa pale magetoni wahuni walianza kuniuliza. Da, wanangu sikiliza, kuna bosi alinipatia pesa yake ili nimfanyie kazi. Sasa hapo kati nilikuwa sijisikii vizuri na kazi yake sikufanya. Sasa yule bosi anahisi nimempiga zile pesa na usiku wa leo kapanga kuniletea mamwera pale nyumbani. Na ndio maana nataka nijibane huku. Mwanaume niliamua kutunga uongo pale pale bila kujua kama ndo nitajiweka kwenye mazingira mabaya. Oya, kumbe mwanangu ndo unataka kutuchoma. Kwa hiyo unataka wakikosa kwako waje waliharibu huku watuzoe wote. Oya, hebu acha kutusagia kunguni, ondoka haraka. Siku hiyo nilijikuta sielewi nilale wapi. Yaani nilikuwa na geto ila nilikuwa naogopa kwenda kulala. Basi ilibidi nirudi magetoni kwangu huku lengo langu likiwa ni kwenda kumuomba Bwana Samson ikiwezekana nilale kwake. Bahati mbaya nilipofika pale magetoni nilimkuta Pendo kakaa nje ananisubiri, na pale mlangoni kwa Samson niliona pamefungwa kabisa. Vasco, hivi nilichokukosea mimi ni kipi haswa na unachoniogopea ni kipi haswa? Kuna ubaya wote nimekuonesha labda au kuna mahali nimekuumiza? Yaani nashangaa una haha na kuniogopa bila sababu. Wewe huoni kama unanionea? Basi Pendo alianza kuongea kama cherehani pale nje, tena kwa kulalamika kuliko kawaida. Pendo, tokea mwanzo usingeniambia kama wewe sio binadamu. Basi mwanaume niliongea kinyonge kuliko kawaida. Hivi unakumbuka siku ile kabla hatujashiriki tendo mimi na wewe nilikuambiaje? Na kwa taarifa yako, mimi ni kiumbe kama ulivyokuwa wewe na sina madhara yoyote endapo tutaheshimiana. Ila ukianza kunikoroga Vasco na kuapia hakuna rangi utaacha kuona. Pendo aliongea tena awamu hii, aliamua kunitisha kabisa. Kwanza nilishindwa hata cha kujibu. Ilibidi niingie ndani huku mwili wote ukiwa unahisi baridi. Vasco, naomba nikupe onyo. Huko ulikopanga kwenda wewe na Wili, naomba achana nako kwa sababu mimi sioni sababu ya wewe kufika mbali hivyo kwa ajili ya mtu asiye na madhara yoyote kwako. Naomba tena achana na hiyo safari. Mwenzako Wili nimempa onyo, ila kama atakaidi shauri yake. Basi baada ya kuingia ndani, Pendo alinifuata huku akiwa anaongea kinyonge. Pendo, mimi usinipangie maisha yangu bwana, kwani lazima niwe na wewe? Si uondoke jamani, au unataka mpaka uninyonye damu? Basi nilijikuta tu hasira inanijia pale pale.
Vasco, mimi nishakwambia, yani mimi na wewe hatuji kuachana milele, na kitendo cha wewe kufanya mapenzi na mimi tayari ule ni mkataba wa ndoa kati yangu mimi na wewe. Na kwa taarifa yako, nisingekuwa mimi, wewe muda huu ungekuwa umeuawa. Badala ukae nikueleze kipi ni kipi na kipi si kipi, wewe unahangaika namna ya kuachana na mimi wakati nishakwambia hicho kitu hakiwezekani. Basi Pendo alizidi kuongea maneno ya kuumiza. Kwanza ilibidi nizibe masikio alafu nilale. Japo nililala ila ndo hivyo, nilikuwa nipo makini kwa lolote litakalotokea. Na masaa yalizidi kusogea huku Pendo akiwa amekaa. Mimi nimelala. Ilipofika mida ya saa 7 za usiku, Pendo naye alisogea kitandani na kulala pembeni yangu, kisha alipitisha mkono wake na kunishika kiuno. Yaani kwa jinsi nilivyokuwa nipo makini na utayari, baada ya kuguswa tu kiuno, mwanaume nilishtuka na kushuka kitandani haraka, huku nikiwa nahisi ule muda wa mimi kuuawa ndo umefika. Basi niliamua kukaa kuanzia huo muda mpaka kulipopambazuka asubuhi. Baada ya hapo, nilimimina maji na kwenda kuoga. Nilivaa nguo zangu safi ninazoziamini kwa ajili ya kuanza safari. Vasco, naomba hiyo safari usiende kwa sababu wewe bado upo hatarini, unawindwa. Na pia huyo Willy nimemwonya kwa mara nyingine tena. Sasa sielewi ananitafuta nini. Basi nikiwa naondoka, Pendo aliongea maneno ambayo mimi niliona kama ni upuuzi tu. Baada ya hapo nilitoka nduki mpaka kwa bwana Willy. Ila baada ya kufika kwa Willy nilikuta kanuna isivyo kawaida. Oya mwanangu, demu wako kavu kinoma yani. Huwezi amini, kanifukuzia demu wangu. Yaani nilikuwa nimkamia show, alafu demu wangu kaondoka bila kumfaidi. Haya mambo gani sasa? Willy aliongea maneno ambayo yalifanya kwanza nishangae. He? Demu wangu kivipi? Ujue bado sijakuelewa mwanangu. Nilimuuliza Willy. Mwanangu huwezi amini. Usiku demu wako kaja tena hapa. Yaani mimi nipo na demu wangu ndani, yeye kaja kagonga mlango hapa. Tena kwa nguvu. Baada ya kutoka nimeshangaa ni demu wako. Ananiambia ana shida na mimi. Na alikuwa anaongelea masuala yale yale ya jana. Na muda huo demu wangu alikuwa yupo ndani. Sasa demu wangu alivyotoka nje na kukuta mimi naongea na mwanamke mwingine, kwa nini asiondoke kwa hasira usiku huo huo? Yaani yule mjinga wako nimemind kinoma yani. Sema basi tu. Willy aliongea kwa hasira huku akiwa amepanike kupita maelezo. He, Pendo alikuja huku? Amekuja saa ngapi kwani? Kwanza ilibidi niulize, maana muda wote ambao mimi nilikuwa nipo kwangu sikumuona Pendo akitoka. Nilihisi labda Pendo alikuja mimi nikiwa kule kwa wahuni kuomba sehemu ya kulala. Ndiyo Pendo kaja hapa, sijui ilikuwa saa 6 ila hata sielewi. Willy aliongea. Mpaka hapo nilichoka, yani kijasho ndo kilizidi kunitoka kwa sababu muda huo anausema mimi nilikuwa nipo nyumbani na Pendo. Basi ilibidi Willy naye ajiandae kwa ajili ya sisi kuelekea kwa mtaalamu ambako Willy alikuwa anakusemea. Na Willy kwa jinsi alivyokuwa kakasirika demu wake kumkimbia usiku kisa Pendo, yani hapo ndo alikuwa na mizuka haswa ya kwenda kwa mtaalamu. Basi baada ya Willy kujiandaa, tukiwa kwa mguu tulianza safari kuelekea stendi. Huku Willy akiwa ananipa michapo jinsi mtaalamu huyo tunayemwendea alivyonoma katika masuala ya kishirikina. Tukiwa tumekaribia kufika stendi, yani ndo tunataka kuvuka barabara kuingia stendi ya Makambako, mimi nilinama kwa ajili ya kufunga kamba kwenye kiatu. Ila nikiwa nimeinama pale nilisikia sauti ya kilio ambacho kilifanya ninyanyue kichwa haraka. Kiukweli sikuamini macho yangu. Kwanza ilibidi nifikiche macho yangu kuhakikisha kama ninachokiona ni sahihi au sivyo. Yaani Willy alikuwa amepitiwa na gari na kugongwa vibaya mno. Kila mtu ambaye alikuwa yupo maeneo yale alibaki kushika kichwa kwa lile tukio. Mtu wa kwanza kufika kwenye tukio lile nilikuwa ni mimi, kwa sababu mimi ndo nilikuwa nipo karibu na barabara na pale alipogongwa Willy. Yaani nilifika pale huku nikiwa sijielewi. Kwa macho yangu nilimuona Willy anakata uhai pale pale. Basi watu walianza kukusanyika huku kila mtu akiwa anaongelea lake, na mtu aliyegonga alikuwa kapotelea mbele na gari yake. Siku zote matukio huwa yanazaa matukio mengine. Bahati mbaya nikiwa pale nalia huku sielewi cha kufanya, nilipopiga macho mbele kwenye ule umati uliojazana pale, uso kwa macho tuligongana na bosi wangu ambaye nilimuibiaga 200,000 yake Chimala na kukimbia nayo. Mwanaume kilio kilikata pale pale. Yaani nilijikuta nimeacha kulia ghafla huku nikiwa nimeanza kutafuta namna kuchomoka yale maeneo. Maana nilikuwa najua kinachofuata, na ukichukulia kipindi hicho 200,000 ilikuwa ni pesa kubwa mno. Watu wakiwa wanahisi labda nimechanganyikiwa kwa ajili ya kile kilichompata rafiki yangu Willy, walishangaa mwanaume nakimbia spidi ambazo hazina mfano. Yaani nilitoka nduki kama risasi kwenye bunduki ya wanajeshi wa Kivietnam. Nilisahau kama kuna mtu kagongwa huko. Yale masuala ya mtaalamu yalifia pale pale. Na bahati mbaya kuliko zote, pesa yote ambayo tulikuwa tumepata jana yake mimi na Willy ni kwamba Willy ndo alikuwa kaishika.
Siku hiyo ilikuwa ni siku mbaya kwangu kuliko kawaida. Nilitamani Makambako nihame na kuhamia kwingine, ila tayari mazingira ya Makambako nilikuwa nimeanza kuyazoea. Siku hiyo nilijishinda nikijificha-ficha kila kona. Yaani kwa jinsi nilivyokuwa namjua bosi wangu wa Chimala, nilijua lazima nitafute tu. Basi siku hiyo ilipita huko nikiwa nazugazuga mitaani tu, na nililala getoni kwa Bwana Wili kwa kuwa mwenyewe ndo alikuwa kashaga dunia. Basi siku iliyofuata nilienda mochwari kwa ajili ya kujua kinachoendelea juu ya mwili wa rafiki yangu, na kweli nilikuta mwili upo. Ila bahati nzuri mjomba wake na Bwana Wili alikuwa amepata taarifa, na asubuhi ile tayari alikuwa kafika kwa ajili ya maandalizi ya msiba. Siku ile ile kumbe bosi wangu wa zamani naye alikuwa kaenda kuripoti kituoni pasina mimi kujua. Na kwa kuwa alikuwa kapeleleza na kujua Wili alikuwa rafiki yangu, alijua lazima tu pale hospitalini nitafika siku hiyo. Na kweli naweza sema bosi yule alicheza kama Pele. Kwa sababu tukiwa tupo nje ya monchwari huku mjomba wake Wili ananiuliza mawili matatu kuhusu Wili alivyokuwa anaishi, mara nilishtuka kuona askari wanafika. Yaani nilitamani nikimbie ila nilikosa pa kukimbilia. Kijana Vasco, upo chini ya ulinzi kwa utapeli wa pesa za Tanzania shilingi 500,000 za Bwana Zohari Mayoka. Basi baada ya askari kunifika pale niliposimama, walitoa pingu na kunipa mashitaka yanayonikabili. Afande, sio 500,000 ni 200,000 aisee. Basi kwa kuchanganyikiwa nilijikuta naropoka na kukubali kwamba nilitapeli. Yaani ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kukamatwa kwenda kituoni. Aha, kumbe unakubali kwamba ni kweli wewe ulitapeli pesa. Basi vizuri, kuhusu kiasi ulichotapeli itajulikana mbele kwa mbele. Basi nikiwa nakula makofi kwenye kichogo, askari wale walinibeba na kunipeleka kituoni. Nilikuta yule bosi wangu yuko pale kituoni kanuna kama ndo kaibiwa mke vile. Basi mimi nilitupwa sero huku nikiwa nasindikizwa na virungu vya kila rangi. Yaani nilijuta kuzaliwa. Nilihisi kama Pendo ndo karoga mpaka mimi kukamatwa vile. Ila muda mwingine niliona ni hatima tu ilikuwa imepangwa. Vasco, bila 500,000 hapa hutoki na utaenda kufia gerezani kwa sababu mimi sinaga masihara na watu wa kijinga kama nyie. Au ulifikiri siji kukukamata? Basi bosi wangu wa zamani naye alipewa nafasi ya kuongea na mimi, na alichokuwa anaongea ilikuwa ni kunichimba mikwara tu. Siku hiyo ilipita huku nikiwa sina matumaini ya kutoka, maana hata hivyo nilikuwa sina mtu yeyote wa kusema anaweza kuja kunitoa kule ndani. Yaani nilijikuta natamani Pendo atumie uchawi wake kunitoa kule ndani, ila ndo hivyo ilikuwa haiwezekani. Zilipita kama siku tatu nikiwa pale kituoni nachezea virungu tu, na sikuona mtu yoyote wa kuja kunitoa. Vasco, kesho unahamishwa hapa, unapelekwa gerezani kama mahabusu, na Ijumaa kesi inapelekwa mahakamani, na huko unakutana na adhabu kubwa zaidi ya hiyo ya kulipa shilingi 500,000. Basi siku hiyo askari alikuja kunipa taarifa. Nilijikuta mwili mzima unaanza kutetemeka baada ya kuambiwa vile. Yaani nilikuwa naona kama dunia nzima nimeibeba mimi. Ila kitu cha ajabu nilishangaa jioni naachiwa huru bila kutoa hata ile pesa ambayo wao walikuwa wanaitaka. Bahati yako umelipa, ungefia jela we mpuuzi. Basi wakati natoka nje nilikutana na Bwana Zohari. Aliniambia maneno ambayo nilibaki najiuliza bila kupata majibu. Yaani nilikuwa bado sielewi huyo alinilipia pesa mimi ili niachiwe ni nani? Watakuwa kina Gerard nini au Samson? Oh, kusema Pendo ndo kalipa? Hapana, hiyo haiwezekani. Lazima watakuwa kina Gerard tu. Basi nilijikuta nawaza kwamba ni wale wahuni wangu watakuwa wamenilipia ile pesa. Baada ya kutoka pale, moja kwa moja nilinyoosha mpaka kwenye mageto ya wahuni. Oya Gerard, nashukuru ndugu zangu nimeachiwa. Ila sijajua, sijui mtakuwa ni nyie mliotoa ile pesa kituoni kwa ajili ya mimi kuachiwa, maana nimeachiwa tu na sijui nani kanitolea pesa. Basi baada ya kufika pale na kuwakuta nilianza kujieleza, ila niliona wale wahuni wanatazamana kwa mshangao. Ah, kweli Vasco, sisi ndo tumetoa ile pesa, ila tumekopa, kwa hiyo inatakiwa ufanye juhudi upate hiyo pesa utulipe chap, ikiwezekana ndani ya wiki hii hii. Bwana Gerard akiwa serious aliongea mpaka mimi niliamini kwamba wao ndo wametoa. Kwani ni shilingi ngapi mmelipia ambayo natakiwa niitafute ndugu zangu? Kwani ni shilingi ngapi mmelipia ambayo natakiwa niitafute ndugu zangu? Basi nikiwa naamini ni wao wamenitoa kule, niliwauliza kistaarabu. Maswali mengi ya nini? Kwani wewe hujui ulikuwa unadaiwa kiasi gani? Tumelipa yote ambayo ulikuwa unadaiwa. Basi Gerard akiwa anajiamini aliongea kama anafoka hivi, huku akiwa anaangaliana na wale jamaa wengine. Mpaka hapo nilianza kupata mashaka kwamba huenda sio wao wamelipia. Mimi sijui ni shilingi ngapi nilikuwa nadaiwa, ndo maana nauliza. Niliongea nami huku nikiwa serious. Aisee, ujinga hatutaki. Tukikwambia milioni utakubali kulipa? Kwa hiyo baada ya sisi kuhangaika kukutoa, umefika hapa umeanza kutuigizia, unajifanya hujui pesa unayotakiwa kulipa.
Sasa sikiliza, tunakupa wiki moja mwanangu, ulipe hiyo pesa, maana sisi hatujatoa msaada wa bure. Basi Gerard baada ya kuona anaendelea kuhoji alibadilika mpaka sura kwa jinsi alivyokuwa anaongea kwa ukali. Basi ilibidi niondoke huku nikiwa sina jibu kamili kama ni wao au sio wao. Basi ilibidi nirudi magetoni kwangu huku kigiza kikiwa kinaanza, maana nilikuwa sina kitu na njaa kali mno ilikuwa inanichapa kuliko maelezo. Basi kufika magetoni nilikuta hapajafungwa, ila Pendo sikumkuta. Baada ya kuingia ndani nilikuta diko la maana limepikwa, yaani ndizi kwa nyama zilikuwa zimepikwa safi kabisa. Mwanaume sikutaka kujua kama ni jini kapika au kuna nini kwenye chakula. Yaani bila kujiuliza nilitwanga chakula chote bila kubakisha hata kidogo. Baada ya hapo nilimimina maji na kwenda kuoga, maana zilikuwa ni siku 3 sijaoga. Mida ya saa 2 mwili wangu ukiwa mwepesi huku nimejilaza kitandani nafikiria kitu cha kufanya. Mara nilipopiga macho juu ya draw niliona kuna bunda la pesa za kutosha. Mwanaume kwanza ilibidi nitoke nje kuchungulia kama Pendo anakuja ama la. Nilipoona hakuna dalili za Pendo kuja, haraka haraka nilirudi kwenye draw na kubeba lile bunda la pesa. Yaani nilipopiga makadirio tu ya haraka niligundua haiwezi kupungua 400,000. Sasa hapa ndo chance ya mimi kuhama huu mji. Ninapoenda itajulikana mbele kwa mbele. Basi mwanaume pale pale nilibeba zile pesa na kuzitia kwenye kibegi changu. Baada ya hapo nilitoka spidi pale magetoni bila kubeba kitu chochote. Yaani hata mlango sikufunga, na safari yangu ilikuwa inaelekea stendi kwenda kuangalia kama naweza pata gari lolote linaloelekea kokote, ili mradi sio pale Makambako. Yaani nilikuwa sijui hata ninakoelekea. Mwanaume nikiwa nipo kwenye spidi, mara niliona kuna pikipiki inapita. Kwa sauti nikiwa najiamini niliita ile bodaboda kwa sababu nilijua nina pesa za kutosha. Yule bodaboda alinibeba mpaka stendi na aliniambia nimlipe shilingi 3,000 kwa kuwa ni usiku. Kizaazaa hapo ndo kilipoanzia. Kwanza mshangao wa kwanza ulianza kwenye kile kibegi changu, yani nilijikuta jasho linaanza kunitoka. Maana nilipogeuza kibegi changu kukitoa mgongoni kuleta kwenye tumbo ili nichomoe noti moja nimpe yule jamaa, nilikuta zipu ya kile kibegi ipo wazi kabisa. Hapo nilibaki najiuliza kwamba nilifunga au sikufunga. Nilipozamisha mkono kwenye begi lile sikukuta kitu ndani. Hizi pesa nitakuwa nimedondosha njiani ama? Mbona nakumbuka ni kama nilifunga na zipu kabisa. Du, au zilidondoka pale pale chumbani? Nilijikuta najiuliza maswali ambayo hayana majibu. Oya mzee, mbona unajizungusha zungusha? Nipe pesa niondoke. Au wewe hujui kwamba huu ni usiku, watu tunakamilisha mahesabu ya bosi? Basi yule bodaboda baada ya kuona nazugazuga alianza kufoka. Yaani sikujua hata nimjibu nini. Kaka samahani, nilijua pesa nimeweka kwenye begi, kumbe nimezisahau nyumbani mezani. Kama vipi twende home nikakupe na utajumlisha ya kwenda na kurudi. Maana baada ya hapo utanileta mpaka huku. Basi nikiwa najiamini kwamba ile pesa huenda niliangusha pale pale magetoni, nilimpanga yule bodaboda na kweli alipangika kwa sababu yeye alikuwa anajumlisha tu kwenye mahesabu yake. Basi usiku huo mimi na yule bodaboda tulifika mpaka magetoni kwangu tena. Na kufika pale magetoni mlango nilikuta upo kama nilivyouacha. Hapo nilijua bado Pendo hajarudi. Haraka haraka nilizama ndani huku nikiwa naangalia huku na kule. Yaani nilikuwa naingia kwa wasiwasi kama sio getoni kwangu vile. Nilibaki nimeganda kama nimenaswa na sumaku baada ya kuingia mule ndani. Maana nilimkuta Pendo tayari karudi huku kajilaza kitandani, na nilipoangalia kwenye draw niliona lile burungutu la pesa bado lipo pale pale. Du, huyu mjinga ana bahati, kumbe nilikuwa nimedondosha hapa hapa. Nafanyaje sasa? Nikiwa nimekodoa macho nilibaki najiuliza maswali. Karibu baba, mbona unashangaa? Kulikoni tena? Basi akiwa na tabasamu Pendo aliongea. Kiukweli Pendo alikuwa ni mwanamke mzuri kuliko uzuri wenyewe. Pendo, umerudi? Basi nilijikuta kwa kuchanganyikiwa tu nauliza swali ambalo halieleweki. Muda huo huo yule bodaboda alianza kuniita kule nje huku akiwa na hasira, maana aliona kama namchelewesha. Vipi Vasco, mbona kuna mtu anapiga kelele huko nje, anataka nini? Basi Pendo aliuliza. Ananidai pesa. Baada ya Pendo kuniuliza nilijibu haraka haraka huku nikiwa naamini kwamba atanisaidia nilipe deni. Sasa kama nakudai si umlipe aondoke? Pendo alijibu. Sina pesa ya kumlipa, nilijibu huku nikiwa naangalia pembeni. He, sasa kama huna pesa kumlipa umekuja naye hapa kufanya nini? Mimi nikajua umemleta ili umlipe pesa. Pendo akiwa serious aliongea maneno ya kukatisha matumaini. Nilijikuta nashindwa hata cha kumwambia Pendo. Kwani zile pale pesa si zako? Ni lazima hata 10,000 nimlipe basi. Nilijikaza na kuongea kiume. Pesa?
Kwani unajua kwamba ni pesa zangu? Mimi wala sio pesa zangu hizo. Mimi mwenyewe nimezikuta hapo hapo. Pendo aliongea maneno ambayo yalifanya nitumbue macho. Yaani sikuelewa kama anaongea ni kweli au uongo. Pendo, unasema kweli hizo pesa hujaweka wewe? Niliuliza tena kwa mizuka huku nikiwa naona huenda ile ni bahati ya mtende imenijia. Hivi Vasco, akili wewe unazo kweli? Humu ndani tunaishi wawili tu na unajua pesa hujaweka wewe, alafu unaniuliza eti pesa nani kaweka? Labda ngoja nikuulize, ulivyokuwa unataka kubeba hizo pesa na kutoka nazo, ulijua za nani? Au aliyekupa ni nani? Kama uliweza kubeba pesa zote na kutaka kutoroka nazo, kinachokushinda kuchukua noti moja na kumlipa mtu huko nje ni kitu gani? Basi Pendo alianza kuongea maneno ambayo yalifanya niinamishe kichwa tu, maana mimi nilihisi ni siri, kumbe Pendo yeye alikuwa anajua yote. Ila swali kubwa ambalo nilikuwa najiuliza ni kwamba kajuaje? Muda huo yule jamaa wa bodaboda aliendelea kugomba pale nje. Baada ya jamaa kuona anazidi kuzuga ndani, aliwapigia rafiki zake wawili, nao walikuwa waendesha bodaboda. Hazikupita hata dakika 10, kwa nje nilisikia mlio wa pikipiki zingine. Pendo, nisaidie basi pesa kidogo. Baada ya kusikia sauti za vitisho nje, ilibidi nianze kumbembeleza Pendo. Vasco, huna shukrani hata kidogo. Wacha kwanza upate funzo. Yaani nimekutoa gerezani kwa pesa yangu, bado unafika nyumbani unataka uniibie pesa ukimbie nayo. Pendo aliongea maneno ambayo yalifanya nibaki na shangaa. Kwanza sikuelewa maneno yake kwamba kanitoa gerezani wakati akina Gerard nao walikuwa wamesema ni wao. Basi nikiwa najiuliza mule ndani, wale jamaa wa bodaboda waliingia na kunichomoa. Kiukweli katika siku ambazo nimewahi kupigwa, siku hiyo ilikuwa ni miongoni. Nilipigwa kipigo cha mbwa mwizi. Bahati nzuri bwana Samson baada ya kurudi ndo aliyenishikia dhamana na kunilipia ile pesa bodaboda. Yaani hiyo ndo ilikuwa pona pona yangu. Nikiwa na hasira huku manundu yamenijaa kila sehemu, nikiwa nahisi Pendo ndo chanzo cha yote yale, niliingia getoni na kuanza kutoa vitu vya Pendo nje. Pendo, sikutaki kwangu, nasema sikutaki katika maisha yangu. Nikiwa na hasira huku narusha vitu vyake nje, niliongea maneno yote mabaya. Vasco, hizo pesa za kwenye drone zako nimekupa, naomba nisamehe kwa yote. Ila nami nilikuwa na hasira kwa sababu ulikuwa unataka kunitoroka. Kwa mara ya kwanza niliona Pendo anaongea sauti ya kutia huruma. Mwanaume nilivyosikia swala la pesa, hasira zilizima kama mshumaa kwenye mvua. Yaani nilijikuta naanza kuchekacheka peke yangu. Pendo, unasema kweli hizo pesa umenipa? Nikiwa nachekacheka niliuliza. Yes Vasco, hizo zote ni zako. Na labda nikwambie, mimi naweza nikaamua kuishi maisha nitakayo. Nikitaka kuwa tajiri na kuwa, nikitaka kuwa maskini kama hivi na kuwa. Sasa ni wewe tu kunitumia vizuri. Pendo aliongea maneno matamu ambayo nilisahau kwamba yeye sio binadamu wa kawaida. Kwa mikono yangu nilijikuta vile vitu vyake nilivyomtolea nje na viingiza mwenyewe ndani. Na tena nilivipukuta vizuri na kuvipanga ndani. Basi Pendo alipasha maji na kuanza kunikandakanda kwenye manundo. Muda Pendo akiwa anafanya hivyo, mimi nilikuwa nagusa ngozi yake na kufinyafinya kuona kama sio binadamu kweli. Maana kuna karoho nilikuta kimeanza kuniambia Pendo ni mtu kama wewe. Na hiyo ilitokana na upole wa Pendo, ila kubwa zaidi ilikuwa ni mimi kupewa ule mzigo wa pesa. Pendo, unasema ni wewe ulinitoa kule kituoni, mbona kina Gerard wanasema ni wao? Kwanza ilibidi nikumbushie lile swala la kituoni, maana nilikuwa sina jibu kamili nani ni nani. Amini hivyo, kwani wewe huna akili ya kumkamata mtu mwongo? Mimi nilikuwa pale nikalipa shilingi 500,000 cash, na pesa usumbufu nimeambiwa jumla 600,000, kwa hiyo nimelipa. Pendo alitoa maelezo ambayo alifanya nimwamini kwamba ni yeye. Kudadeki wale wajinga, kwa hiyo wananiona poyoyo, wanataka kunipiga. Sasa we subiri. Baada ya kujua kina Gerard sio wana wa kweli, nilijikuta napatwa na hasira pale pale. Basi Pendo alinituliza na kuniambia nisiwe na hasira. Yaani huwezi amini, kutokana na zile pesa alizonipa Pendo ambazo sijawahi shika katika maisha yangu, nilijikuta nasahau kama Pendo ni jini. Siku hiyo kweli ilikuwa ni siku ya furaha kwangu na kwa Pendo. Yaani tulipiga mechi kikubwa kuliko maelezo. Basi kulikucha asubuhi, yani naamka tu nilikutana na diko zito, supu safi na chapati ya kutosha, huku mikate ikiwa imejaa mezani. He, Pendo, umeandaa saa ngapi tena jamani? Basi baada ya kuamka sura yangu ilikuwa na amani, niliuliza. Ila jicho langu la kwanza lilikuwa kwenye drawer kuangalia kama pesa ipo. Na kweli niliona bado mzigo upo. Basi hapo sikuwa na mengi ya kuhoji kwamba Pendo ile breakfast kaandaa saa ngapi. Kazi yangu ilikuwa ni kufakamia tu vile vitu. Siku hiyo nilishinda pale nyumbani mpaka mida ya saa 10 za jioni. Baada ya hapo niliingia kitaa kwenda kula bata, maana pesa ya kutosha nilikuwa nayo.
Siku hiyo nilienda kwenye pub moja ambayo ilikuwa ni maarufu kwa bata kipindi hicho hapa Makambako. Yaani siku hiyo kila mtu alijua nina pesa, maana nilikuwa naagiza mavitu kama sina akili nzuri. Bahati iliyoje wakati naendelea kufanya makamuzi pale pub, akina Gerard nao wakafika na sijui walitokea wapi. Bahati iliyoje wakati naendelea kufanya makamuzi pale pub, akina Gerard nao walifika na sijui walitokea wapi. Oya mwana, upo serious na maisha kweli wewe? Yaani tunakudai pesa yetu alafu wewe upo huku unakula vyuku tu humu ndani. Vasco, hiyo ni dharau ujue. Basi Gerard mbele za watu alianza kufoka huku mishipa ikiwa inamtoka. Kwa kuwa nilikuwa najua wale ni waganga njaa tu na hawana lolote zaidi ya njaa zinazosumbua, kwanza ilibidi niwaagizie misosi na vinywaji vya kutosha. Pamoja na yote haya, ila pesa yetu inabidi utulipe mwanangu. Hata ukipunguza nusu sio mbaya. Basi bwana Gerard akiwa kashika upaja wa kuku huku anaendelea kula, hakuacha kukumbushia deni ambalo halina kichwa wala miguu. Oya Gerard, kwani wewe huwezi kula tu ndugu yangu? Watu nimewapa ofa bado mnaongea upuuzi. Kama vipi nendeni mkashtaki kwamba deni lenu sijawalipa. Kwa kuwa nilikuwa najua ni uongo, basi niliongea kwa kujiamini. Hapo niliona kina Gerard wameanza kutazamana. Vasco, kwa hiyo baada ya kukufanyia wema, umeona hayo majibu ndo yanafaa? Gerard aliongea kwa sauti ya kuanza kujitilisha huruma sasa. Oya msijali, nawalipa deni lenu, maana leo nina pesa mpaka za kuwanunua. Kiukweli siku hiyo nilitumia pesa, yaani nilikuwa ni kama nimechanganyikiwa hivi. Siku zote pesa zisizo za jasho huwa matumizi yake ni ya hovyo tu. Akina Gerard walifurahi mno kuona wanaenda kupata kibunda, ila ndo walikuwa hawajui ni shilingi ngapi. Basi stori za uchawa ziliendelea pale. Yaani kina Gerard waligeuka machawa wangu siku hiyo hiyo. Ilikuwa ni full kunimwagia sifa. Basi ilipofika mida ya saa 2 za usiku niliaga kwa ajili ya kuondoka. Oya kamanda, maliza basi deni letu mwanangu, kila mtu awe mweupe. Gerard akiwa anachekacheka aliongea. Basi kwa kuwa nilikuwa sitaki kugombana na mtu siku hiyo, niliingia mfukoni na kuchomoa 10,000 niliwapatia. Oya mwanangu masihara, mbona 10,000 sasa? Wakiwa wanatazamana waliniuliza kwa mshangao, maana wao walijua watalamba pesa za kutosha. Sasa mnashangaa nini? Si ndio hiyo nilikuwa nadaiwa pale kituoni ama? Kwani nyie mlilipa shilingi ngapi? Ilibidi niwaulize kwanza. Hapo niliona wamekuwa wapole na kuanza kutazamana tena. Kwa hiyo unataka utuambie sisi tulipigwa mwanangu? Sisi tulilipa 100,000, basi hiyo nyingine itakuwa ilikuwa faini ya usumbufu. Kama kawaida, Gerard alitunga uongo pale pale. Je, yapi yatajiri kwenye maisha ya Vasco? Usikose kufuatilia sehemu ya 8 ya simulizi hii ya Mali Zangu Siri Yangu. Mwandishi wa simulizi hii ni Mwaki Zedon, msimuliaji ni Mariam Abasi.